Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili. Hapa ndipo tunapokusimulia hadithi za kusisimua na zenye mafunzo kwa familia nzima. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili usipitwe na sehemu zinazofuata. Ofisi ilibaki kimya baada ya Daniel kujibu kwa ujasiri mbele ya mkurugenzi. Mawazo ya kila mtu yalikuwa yanazunguka pale pale. Je, Daniel atafutwa kazi? Amina, bila kujua hatari inayomkabili Daniel, alimtazama kwa macho ya imani. Alikuwa kama mtoto anayeamini baba yake hatamwacha. "Baba Juma, twende," alisema kwa sauti ya upole akimvuta mkono. Lakini Daniel hakuweza kutoka. Mkurugenzi alikuwa bado amesimama, macho yake yamejaa hasira na mshangao. "Daniel," alisema kwa sauti nzito, "kama huwezi kuheshimu amri zangu, basi hatuwezi kufanya kazi pamoja." Maneno hayo yalikuwa kama radi. Wafanyakazi wengine walibadilishana macho. Daniel alisogea karibu na dawati lake, akavuta pumzi ndefu na kumwangalia mkurugenzi moja kwa moja machoni. "Bosi, naheshimu kazi hii na nimejitolea kwa kampuni kwa miaka yote hii, lakini naheshimu zaidi utu wa mwanadamu. Huyu msichana hajafanya kosa, hana familia ya kumsaidia na mimi nimechagua kumsaidia. Kama hili ndilo kosa langu, basi niko tayari kubeba matokeo." Kulikuwa na ukimya mzito. Wafanyakazi waliokuwa wakitazama walihisi kitu tofauti: hofu, mshangao na heshima kwa Daniel kwa ujasiri wake. Mkurugenzi alimtazama kwa sekunde kadhaa, kisha akatoka ofisini bila kusema neno lingine. Daniel akavuta pumzi ndefu na kumshika Amina mkono. "Twende, Amina," alisema kwa upole. Walipotoka nje, baadhi ya wafanyakazi walimwangalia Daniel kwa heshima, wengine wakiwa na tabasamu la siri kana kwamba wanamuunga mkono. Nje ya ofisi, Daniel alimpeleka Amina hadi kwenye maegesho ya magari. "Amina, usijali, tutapata sehemu ya kula pamoja," alisema. Walipanda gari na kuondoka. Njiani Daniel alikuwa kimya. Amina alimtazama mara kwa mara, akijua kwamba alihatarisha kazi yake kwa ajili yake. "Baba Juma, mimi nakuomba msamaha. Kama nilikusababishia shida, sitaki uteseke kwa ajili yangu," alisema kwa sauti ndogo. Daniel alitabasamu kidogo. "Amina, wewe si tatizo. Umenifundisha kitu kikubwa, kuwa utu ni muhimu kuliko heshima inayotegemea mali au cheo." Safari hadi kwa Amina. Daniel aliamua kumpeleka Amina nyumbani kwake kwa mara ya kwanza. Barabara ilikuwa yenye vumbi, nyumba zilizojengwa kwa mabati, watoto wakicheza pembeni za njia, wengine wakiwa wamevaa nguo zilizochanika. "Ndio hapa," Amina alisema huku akionyesha nyumba ndogo iliyojengwa kwa mabati na miti. Waliposhuka, watoto wadogo walimkimbilia Amina wakimuita, "Mama Juma, Mama Juma." Daniel alishangaa, kumbe kijiji kizima kilikuwa kinamjua Amina kama mama wa Juma, yule mdoli wake. Amina aliwakaribisha ndani. Chumba kilikuwa kidogo, kikiwa na kitanda cha mbao na godoro lililochoka, meza ndogo na kiti kimoja. Kulikuwa na picha ya mdoli wake imebandikwa ukutani kana kwamba ni mtoto halisi. Daniel alihisi huruma. "Amina, unaishi peke yako?" aliuliza. "Ndiyo," alijibu. "Wazazi wangu walifariki zamani, mimi na Juma tunalala hapa." Maneno hayo yalimgusa Daniel. Aliona jinsi upweke wake ulivyomlazimisha Amina kuishi na dunia yake ya kufikirika. Chakula cha pamoja. Daniel aliamua kumnunulia chakula kizuri. Alitoka kidogo, akaleta chakula cha moto na maji safi. Walikaa pamoja mezani, Amina, Daniel na mdoli Juma aliyewekwa pembeni kama mtoto. Wakati wa kila, Amina alimtazama Daniel kwa macho ya shukrani. "Baba Juma, wewe ni mtu mzuri. Hakuna mtu amewahi kuniita kwa heshima hivi wala kunishika mkono kama ulivyofanya. Wengine wananiita kichaa." Daniel alihisi machozi yakimjia. "Amina, wewe si kichaa. Wewe ni mtu wa thamani. Unachohitaji ni upendo na msaada." Usiku wa kumbukumbu baada ya chakula, Daniel alikaa hadi jioni. Watoto wa mtaa walikusanyika nje ya nyumba ya Amina, wakiimba nyimbo na kucheka. Amina akatoka nje akacheza nao kidogo. Daniel aliona sura ya furaha halisi usoni mwake. Lakini ndani ya moyo wake, Daniel alihisi mgongano. Alijua kwamba baada ya siku hiyo, kazi yake ipo hatarini. "Ikiwa nitafutwa kazi kesho, maisha yangu yatabadilika," alijiwazia. Lakini alipoangalia Amina akicheka, moyo wake ulitulia. Labda huu ndio mwanzo wa maisha mapya, alifikiria. Asubuhi ya pili kesho yake, Daniel aliamka mapema na kurudi nyumbani kwake. Alijiandaa kwenda kazini kwa moyo wa ujasiri. Alipofika ofisini, wafanyakazi walimwangalia kwa mshangao. "Daniel, bosi anakuita ofisini kwake mara moja," msaidizi wake alimwambia. Daniel aliingia. Mkurugenzi alikuwa amekaa, sura yake ikiwa ngumu lakini si kali kama jana. Daniel alianza, "Nimefikiria maneno yako jana. Sijapendezwa na ulivyovunja kanuni, lakini pia nimeona dhamira yako ya kusaidia. Sasa unachagua. Kama unataka kubaki kazini, weka mipaka yako. Msichana huyo asije tena ofisini. Lakini kama hutakubali, unaweza kuondoka rasmi."
Daniel alikaa kimya kwa muda mrefu akifikiria, kisha akasema, "Samahani bosi, siwezi kumtelekeza Amina. Hata kama nikitoka hapa nitatafuta njia ya kumsaidia." Mkurugenzi akapumua kwa nguvu. "Sawa, heshimu uamuzi wako, umetimuliwa kuanzia leo." Maneno hayo yalisikika kama pigo, lakini Daniel hakusikitika. Alitoka ofisini akiwa na uso wa utulivu. Njia mpya. Daniel alirudi kwa Amina na kumwambia yote. Amina alilia, akamkumbatia kwa nguvu. "Samahani Baba Juma, umepoteza kila kitu kwa ajili yangu." Daniel alitabasamu na kusema, "Sijapoteza kila kitu. Nimepata rafiki na nimejifunza thamani ya maisha." Kutoka siku hiyo, Daniel alianza kutafuta njia ya kuanzisha biashara ndogo. Alitumia akiba yake yote kuanzisha kibanda cha kuuza chakula karibu na mtaa wa Amina. Amina akawa msaidizi wake. Watu wa mtaa walivutiwa, waliona jinsi Daniel alivyokuwa mtu wa heshima na upole. Biashara ikaanza kupata wateja wengi. Lakini siku moja, watu wasiojulikana walifika wakataka kulazimisha Daniel kuacha eneo lile kwa nguvu, wakidai ni lao. Hali ilianza kuwa hatari. Itaendelea sehemu ya sita. Je, Daniel ataweza kulinda biashara yake mpya? Je, maisha yake na Amina yataendelea kuwa na amani au watakutana na majaribu makubwa zaidi? Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili. Kabla hujaondoka, subscribe, like na comment ili ujue kitakachotokea kwenye sehemu inayofuata.